Haya mafunzo tumefunzwa ya NYS na NTSA imetusaidia kwa sababu jambo la kwanza tumeelimika, vijana wamekuwa wakihusika kwa accidents, kwa ajali ya barabarani, mara tunapoteza, mara wengine wanavunjika, lakini kwa saa hii wamepata elimu na tumejua ya kwamba hata mtu akiwa amepata accident hupaswi kumpea maji akilia kupewa maji, kwa sababu kumpea maji ama kumpea kitu cha kutumia ni njia moja ya kumuua. Hiyo ni njia moja tumepata mafunzo kupitia idara ya NYS na NTSA. Wale ambao hawajakuja kwa mafunzo tunawahimiza ya kwamba kutoka kesho na kuendelea, kwa sababu programu inaendelea. Watu wa NYS wameachiliwa Kajiado County, Machakos County na Kiambu County, na inaenda huduma mpaka the 47 counties. Wale ambao hawajajumuika na sisi kwa hii mafunzo, tunawahimiza ya kwamba hii ni mafunzo ya maana, ili wasiwe ndio wanatuhusisha kwa accident Kitengela ama mahali pengine, ili kila mtu aelimike, ili tuepukane na mambo ya maajali.
Umuhimu wa program hii hauwezi kusisitizwa zaidi. Ni muhimu kwa sababu sekta ya bodaboda ni sekta ambayo inaajiri vijana wengi sana. Sekta ya bodaboda ni sekta pia ambayo hawa vijana vile wamefundishwa mambo ya safety itatusaidia, kwa sababu ukienda kwa hospitali zetu sasa hivi utapata watu wengi wamepata accidents ya bodaboda. So training hii inasaidia vijana kwa sababu sekta hii imewaajiri, kwa sababu pia sekta hii imechangia na mambo ya accidents. So training hii ni muhimu sana, lakini ningependa pia national government i-extend program hii isiwe ni hawa vijana wa bodaboda peke yao. Tuko na vijana wengi wako nje wanafanya kazi mbalimbali. Ukienda sekta ya jua kali utapata vijana ambao wanajihusisha na ujenzi. Hao vijana hawana vyeti vyovyote.
Wameweza kufundishwa mambo ya kuendesha pikipiki kwa wale ambayo wako na license already wanajua, lakini kuwafahamisha kupitia kuendesha pikipiki vizuri, na pia basic maintenance. Kama pikipiki imeharibika, mtu anaweza kujiwezesha kutengeneza pikipiki kwa haraka kabla hajapata makanika. Tumeweza kuwafundisha mambo ya road safety. Mnaelewa kwamba bodaboda riders kumekuwa tukitokezea madhara kwa barabara every now and then, accidents. Tuna statistics ambazo zimetolewa na idara ya polisi na NTSA, watu wengi sana wameweza kupoteza maisha kwa barabara kwa sababu ya bodaboda. So hii mafunzo pia tumeweka ndani mambo ya road safety kuweza kuwezesha hawa bodaboda riders wao na uangalifu mkubwa kwa barabara, na hata wakati wamebeba abiria wajue namna kuobserve na kutii amri za barabara, that is traffic rules and regulations. Hii mafunzo pia wameweza kufundishwa katika hii kosi ambayo tumefanya siku 5 hapa siku hii ya leo. Wameweza kufundishwa mambo ya hygiene, kwa sababu katika kazi ya bodaboda pia imetokezea kwamba wengi hupata magonjwa, sana sana magonjwa ya pneumonia, sababu ya kuendesha pikipiki na hawana ile protective gear. Wameweza kufundishwa mambo ya safety, kuvaa hata helmet na kuwa na reflectors kuonyeshana kwamba mtu akitokezea kule huyo ni bodaboda.